Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story na Zuhura na Zuchu. Kali bana ameweza kuposti picha ya Zuhura akiwa hajapaka chochote, yani akiwa na sura yake halisi, hajaweka makeup wala filter. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Kalima Story baada ya kuposti moja ya picha hiyo ambayo unaitazama hapo, amesema kwamba Zuchu akiwa natural, no makeup wala filter. He, hivi ni mzuri, niko hapa, hebu andikeni maoni yenu. Niko hapa, hebu andikeni maoni yenu. Sasa baada ya kuposti moja ya ujumbe huo, maoni yamekuwa ni mengi sana, huku wengine wakiwaunganisha na maex wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa yeye akaja kaandika maoni yake akasema kwamba shavu hizo zamani mtoto akionekana hivyo wanasema ana safura. Moja ya shavu dodo kabisa ambalo Zuhura huwa analo. Huyu akaweka emoji za kucheka akasema yani kama analamba chumvi shingoni sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe unaonaje Kalima Story, wewe unaonaje wapange laini wale wengine bila makeup alafu utajua she is beautiful. Wapange laini wale wengine bila makeup, yani mchukue Wema Sepetu wapange laini, umchukue Hamisa Mobetto apange laini, umchukue Zari the Boss Lady apange laini, umchukue Tanasha Donna apange laini akiwa hana makeup, na utajua sasa nani hapa ni beautiful kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kunyosha mikono akasema kwamba Beyonce wetu mzuri sana. Beyonce wetu mzuri sana jamani. Hujui kujichubua na kupenda bure. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema kwamba ndo mzuri, ndio ni mzuri Zuhura wa mama Hadija, lakini Zuchu wa Mondi ana makeup kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba anatushavu twa kichawi, lakini mrembo kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni wa kawaida, hata mimi namzidi kumbe jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema nyani haonagi kundule. Lakini huyu hapa akasema kwamba mzuri akiwa na kichwa mviringo kiazi mbatata. Lakini huyu akasema kwamba she is a cute. Yes, huyu hapa akasema kwamba yes she is a natural beautiful. Akaweka emoji za makopakopa, she is a natural beautiful. Lakini huyu akasema kwamba da Zuchu mwenyewe, da Zuchu mwenye rangi yake adimu. Akaweka emoji za makopakopa, shingo makeup, lakini ni kazuri sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba tumashavu kama puto jamani. Lakini huyu hapa akasema Zuchu mwa mwa ni mzuri ila shavu bana. Lakini huyu akasema kwamba amevimba mashavu ila ni mzuri kweli kweli, kazuri kabisa tena anakuacha mbali sana, lakini mashavu kama anasafura kweli kweli. Lakini huyu akasema kwamba wa kawaida sana mashavu mashavu, lakini naomba hii picha iende mjini zaidi. Akaweka emoji za kucheka, watu wajue kama uchawi upo jamani. Lakini huyu akasema kwamba bado hajaweka filter na bado ni sura ngumu tu. Lakini huyu akasema kwamba she is a queen, lakini mzuri sana alafu hana mambo mengi, Zuchu wa watu. Huyu akaweka emoji za kucheka akasema jamani mimi libaya sijui akitoka usingizini anakuweje. Yani anamuona kama ni mbaya vile, haelewi akitoka usingizini Zuhura anakuweje jamani. Lakini huyu akasema kwamba ana mashavu aise, hivi ana nenepa mbwa huyu, lakini ni mzuri kushinda kuhaza poa za nini, yupo poa kabisa. Lakini huyu akasema kwamba KMKM sura kama goti, lakini anaweza ustie kovu jamani.
Lakini huyu hapa akasema kwamba hata marehemu Rais Magufuli aliwahi kusema haka kanamna ni kazuri zaidi. Msikilizeni jamani, hata kama ZUCHU sijui vipi, msimwedit jamani. Unaambiwa hata President Rais John Pombe Magufuli anakwambia alisema kwamba huyu alikuwa ni mlimbwende kweli kweli, msimwedit. Hebu andika maoni yako hapo chini, unazungumzia nini hii mada ambayo ameianzisha Kalima Story kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Shuka kwenye comment, andika maoni yako hapo chini, utatisha sana. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante.